Hii dunia haitaki makasiriko. Dunia haitaki makasiriko. Enda pole pole. Siku yako itafika, mambo yako yatakuwa vile unataka yawe. Usione mwingine amefanya jambo, ukaona pia wewe unataka kulifanya hilo jambo. Usione mwingine ametengeneza kitu fulani, ukasema ya kwamba pia unataka kutengeneza hicho kitu. Hujui imemgharimu nini akaweza kufika mahali amefika. Hujui amechukua muda gani kufika mahali ambapo amefika. Lakini wewe kwa pupa yako unataka kukimbizana na yeye ukafika mahali ambapo amefika. Nataka kukuambia kitu kimoja. Utachoka sana. Utachoka zaidi. Utaishiwa na nguvu. Enenda pole pole, muda wako ukifika, mambo yatakuwa sawa. Angalia matunda aina ya mapera kwenye mti. Yanapokuwa, yote huwa hayaivi kwa wakati mmoja. Hili linaiva kwa wakati wake, hili linaiva kwa wakati wake. Ya kwamba kila mtu ana wakati wake katika maisha. Unapomuomba na kumsubiri Mwenyezi Mungu katika hali yako, Mungu anakuja kwa wakati wake. Jinsi alivyokuja kwa wakati yule mwingine, hivyo hivyo atachukua muda wake kukuja katika hali yako, katika maisha yako. Kwa hivyo, usikimbizane na maisha ya wale wengine. Tengeneza mambo yako na Mwenyezi Mungu, naye atakutengenezea mambo yako kwa muda wake kamili. Ya kwamba yeye huwa achelewi, yeye huwa hakimbii, anakuja kwa muda wake. Muda wako utakapofika, mambo yako yatakuwa sawa, maana yeye ambaye anatengeneza atakutengenezea pia. Wacha haraka ya kukimbizana na maisha ya wale wengine. Enenda kwa njia yako, enenda kwa uwezo wako, na zaidi ya yote uombe Mwenyezi Mungu akazidi kukua katika hali yako kila mara. Usichoke bure kukimbizana na wengine. Usichoke bure kurudishiana maneno na wengine. Maisha yako ni yako, ya wale wengine ni ya wale wengine. Tengeneza yako pamoja na Mungu wako, nawe utakuwa na maisha mazuri. Ama namna gani? Just as simple as that, na mambo yote itakuwa ni sawa. Subiri Mwenyezi Mungu wako, kaa chini ya uwepo Mwenyezi Mungu wako na usikilize zaidi Mungu anataka kufanya namna gani. Nawe baraka zitakufuata zaidi. Barikiwa na Mungu amani akuwe pamoja nawe.